Ndio bwana.
Najipanga mwenzangu tena sasa kuchomoka.
Ndio bwana, nakuona.
Eh, mama.
Karibu sana bwana.
Eh, mama.
Ndio, mbona hili neno mama unazidisha sana?
Ndio mama yangu wewe mzazi, kwa sababu
Ndio bwana. Ndio bwana.
ninapokuona wewe mjomba wangu ndo namkumbuka mamangu marehemu.
Ndio.
Yaani roho yangu yote inatulia, haina problem.
Kwa hiyo mimi ni mama yako.
Ndo maana yake ni mama yangu kabisa.
Ndio bwana. Anko, hiyo haina shida.
Ndio mama. Ndio mama.
Mimi hapa nimekuitia jambo moja sana.
Ndio mama.
Unaona bwana?
Ndio.
Unajua bwana, mimi tangia nije hapa jana kuna kichwa yani kinaniuma sana.
Kwa nini?
Unajua kinanigonga sana kichwa.
Ningekupata panado ungeniambia.
Hapana, sio panado. Unajua hii nyumba ipo kimya sana. Unanielewa?
Sana.
Umeona bwana?
Nimejenga nyumba yenye nafasi kabisa, kila mtu apate raha duniani. Madirisha makubwa, hewa ipite.
Unaona?
So napata ugonjwa wa uti wa mgongo.
Lakini najiuliza mbona kimya? Unaona bwana?
Kimya.
Tangia nifike hapa sioni mtu. Labda kidogo wa kupita pita hapa labda hivi. Angalau ningeona labda panya basi wanaenda huko wanaruduka hawa panya kidogo, na mimi naona hao panya najiliwaza hakuna.
Panya katika nyumba hii hawezi kugusa. Jinsi nilivyoitengeneza na kuijenga hii nyumba utanashati, hawezi kugusa panya. Kwanza kishasikia harufu yake tu ya nyumba hii, panya anajifia mwenyewe huko huko.
Ah. Ndio bwana.
Umeelewa hicho kitu?
Hilo nimelielewa.
Eh bana.
Lakini jambo lingine, hii nyumba ipo kimya sana. Hii nyumba kubwa inatakiwa hii awepo mwanamke kwenye hii nyumba.
Una?
Inamaanisha anatakiwa awe mwanamke kwenye hii nyumba. Angalau kidogo yule mwanamke anaona mchanga hapa na hii nyumba kubwa. Unaona anafagia kidogo. Mwanamke anaona tandabuya anatoa.
Achana na mwanamke kwanza. Wewe umesema nyumba pana, unaona si panya panya waoni kupita. Mjomba, kama ni nyumba pana ni kubwa. We mjomba, si upo umekuja? Kama umekuja mjomba, basi haina shida, mimi na wewe tunachangamka humu ndani kwa raha zetu. Nyumba yako hii bwana.
Ndio bwana.
Mamangu mimi ndo dada yako wewe.
Ndio bwana.
Umeona bwana? Nyumba ni yako. Tunakuwa mimi nikifagia unapiga deki.
Ah.
Mimi nikipiga deki wewe unafagia. Mimi nikipika huko wewe unazungukia huko. Na ndivyo ilivyo. Mwanamke mwa kazi gani?
Ndio bwana. Unajua kwenye deki ni afadhali sana. Unaona? Hata kwenye deki naweza na mimi nikapiga deki, lakini kwenye tandabui nitafikiaje na hali ya hii ya ufupi bwana?
Kuna stuli.
Hata stuli nitapandaje pandaje?
Ah. Wewe mjomba, ongea lingine lakini sio kuhusu masuala ya usafi ndani mbona na haina problem.
Ah, mimi ninachohitaji wewe bwana uoe. Yaani hapo uoe.
Na ndio naanza kuingilia maisha ya watu.
Mimi ninachohitaji wewe bwana upate mwanamke umweke ndani uoe. Wewe na utu uzima huo, kwa nini usioe bwana?
Kuoa kweli natamani na napenda. Lakini problem sasa.
Ndio bwana.
Nikioa hapa kuna wale hapa Dar es Salaam, kuna wale masharubaro wanafanya masharubaro kuchukua mademu wa watu.
Ndio bwana.
Sasa nitakuwa tayari mimi nishakula hasara na miupumbavu mmoja wapo, sipendi majungu na skendo za ajabu ajabu.
Ndio bwana. Ndio bwana. Ngoja nikwambie bwana.
Na ndio maana mimi sipendi kuoa.
Ngoja bwana, hata mimi mashalobalo ujue nawasikiaga sana kijijini. Lakini hao mashalobalo wewe si nilikuona jana kama unaongea na simu pale ukasema kuna password. Password hata na mimi hiyo password si ndio nakuwekea na wewe password.
Password kwa ajili ya simu katika kuhifadhi pesa kama benki.
Na mimi sina wahifadhi hao wanaume.
Wanaume
Watamgusaje mwanamke wako?
binadamu anakuwa na password ya aina gani?
Na mimi nashangaa.
Ndio niambie sasa.
Na mimi ndo nashangaa kuingilia mambo ya mjini wakati hayanihusu. Ni mjinga sana mimi.
Ndio maana yake.
Ndio bwana. Lakini wewe bwana unatakiwa uwe, unajua ni mtu mzima. Hata hizo ndevu zimekuota. Wewe unatakiwa uwe na mtu hapa ndani.
Amekuwa haiwezekani.
Kwa nini hutaki kuoa?
Wewe bwana ongea mambo mengine yote lakini sio masuala ya kuoa.
Kwa nini wewe hutaki kuoa?
Watanichukulia masharubaro.
Mimi nani yako?
Wewe ni mama yangu.
Ah, lazima uwe kama mimi ni.
Amekuwa haiwezekani. Huwezi kunilazimisha mimi nioe.
Nikupe lazi wewe.
Umpe radhi nani?
Nikupe lazi mimi.
Mimi sioi.
Kwa nini?
Wewe bwana ongea mambo mengine yote lakini sio masuala ya kuoa.
Kwa nini wewe hutaki kuoa?
Watanichukulia masharubaro.
Nani akuchukulia? Mimi ndo nitakaa hapa. Sharobaro gani atakuchukulia? Na mimi unaniogopa?
Ah. Na wewe ulipokuwa Samboi?
Ndio bwana.
Masiala nini?
Ngoja kwanza usimwambie mtu, mimi sina nguvu za kiume mpaka hivi sasa sina.
Hiyo mimi nalijua.
Ndio bwana, sasa.
Ila mimi nalijua si kitopu kimeangukia kwenye Samsung.
Mbona unakomandi huko huko?
Nimesahau tena. Sasa mjomba ndio hivyo, mimi kuoa haiwezekani hata kidogo.
Niko serious, lazima uoe.
Wewe siwezi kuoa mpumbavu nini?
Nini?
Sioi.
Nakwambia wewe utaoa.
Usinilazimishe nikwambie.
Nakwambia wewe utaoa.
Mimi sioi.
Usinionyeshe kidole mimi mama yako.
Usiniingilie katika maisha yangu. Na wewe unajua unaishi vipi ndani ya nyumba? Unafahamu unaishi vipi humu ndani?
Unanikaribia.
Unafahamu nimepataje nyumba?
Unanikaribia mimi?
Pamoja na hayo umekasirika ufanye kwa mimi sioi sasa.
Unamkaribia mama.
Usiingilie maisha yangu wewe.
Mama ni Mungu wa dunia.
Hata akiwa vipi.
Kama mamangu ameshafariki dunia, wewe kunizalisha mimi nioe mpumbavu.
Watoto wa dunia hiyo wameharibika. Watoto wa kizazi hicho wameharibika.
Nasemaje mimi sioi.
Na usioe.
Wewe unajua mimi naishi vipi humu?
Na usioe.
Sioi nishakwambia.
Na usioe.
Na nitakutimua ukiendelea kumwazaji kama hayo.
Nitimue ni bibi.
Wewe mwewe nini?
Mwewe.
Nakukaribisha mimi mwenyewe unanikoma tulifanya ndio mkubwa. Eti ni mama yako. Pamoja ni mama yako usikomandi.
Mimi ni mkubwa.
Usinikomandi hivyo.
Mimi mkubwa nimedumaa tu.
Wewe nini?
Wewe.
Achana na mimi.
Ndio nakuwa.
Na sioi nishakwambia.
Usioe.
Usiniingie maisha wewe.
Takubalance tu mimi.
Nigidi. Nenda zako.
Mimi ni nenda zako. Kaongeza tu zingine, mimi ni nenda zako. Mimi nipendi sana mimi. Lakini huyu bwana kwa nini hataki kuoa? Unajua hapa kwa lazima kutakuwa kuna kisababu huyu bwana ndio maana hataki kuoa. Au ndio na huyu inaonekana hana nguvu za kiume. Ndio bwana kama mimi huyu. Lakini kwa nini hao watoto wa mjini wana mambo yao? Ngoja kwanza. Unajua hawa mabwana. Ngoja huyu hata kama huyu hapa nakwambia hajaoa huyu. Nitaoteshwa tu. Nikioteshwa kama hana nguvu za kiume na mimi ndipo hapo hapo sasa nitamtibia tu, hamna shida.